Ritso ra tsongo niro ritso tswaro kore mwane ukangaga wadonga wawe wa mwenye
Ah, mjomba, nikumbuka kitu mjomba.
Ay, umekumbuka nini mjomba wangu?
Unajua mjomba, kuna kitu mimi nakiona toka zamani kweli, lakini wanashindwa kinamaanisha nini.
Ni kipi hicho?
Kuna wazee wengi sana, wazee wengi kabisa wanaona nacho, lakini pia wewe sasa hicho kitu nakuona nacho.
Kitu gani?
Wanaona sana wazee wakivaa hizi nguo hizi kaniki. Sasa sijui ni uchawi, ni uganga ama ni nini. Sana shangaa pia mjomba wangu naye aliingia humo humo ndipo naye pia yavaa.
Sasa mjomba, kuuliza si ujinga, Na masikio yanasikia vitu viwili kwa wakati mmoja, Na ndio maana unaweza kuona watu wanatoka kwa televisheni ama video kuangalia mpira, lakini njiani kila mmoja anamkosoa mwenzake alivyoona.
Naam, kweli mjomba. Ndiyo mjomba. Ndiyo mjomba.
Kwa hivyo kuuliza sio ujinga. Kaniki, sisi watu wa mwambao,
Ndiyo.
Sisi hapa Digo, ukienda Duruma, Mzivana, Mribe, hususan baadhi ya kijiji utakuta kuna watu kama wawili watatu utawapata wamevaa kaniki.
Kaniki.
Ukitoka hapo ukienda Umasaini
Ndiyo.
Utapata wana zile nguo zao, lakini utapata kuna baadhi wamevaa redi kabisa.
Eh, Kweli kweli.
Ukienda kwa Wakikuyu wana rangi nyingine tofauti ambayo si zambarau, si dongo, si chocolate, iko hapo kaki. Sio, kama unanielewa?
Nakuelewa mjomba.
Hii ni hali halisi ya sehemu yetu. Kivipi?
Kivipi?
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho, ndio maana ukiambiwa ukiacha mila wewe ni mtumwa mjomba.
Ndiyo mjomba.
Ulimwengu uko kwenye kiroho. Usisikie kiroho ukafikiri basi ni wale Wakristo kanisani.
Haya.
Hapana, kiroho inaenda katika ufalme wa ile sehemu. Kwa mfano hii inaangazia upande, sisi tunarithi kwa Maimuna, mizimu ya Maimuna, jini Maimuna ambayo utakuja huku unaambiwa mtoto wa Chidigo ni Mpemba, Ndau ya Sonambwa ni Nkuse, wote wametawaliwa na hii bendera hii. Kwa hivyo kutokana na mavazi ya hii inaishiria kujikinga na hizo roho, pia unaweza ukakinga familia yako na hizo roho, badala ziathiri basi zitumike kwa uzuri. Haimaanishi kuroga.
Asante sana mjomba.
Na kuroga mjomba, hata wale watoto wenzako ambao unatembea nao, uchawi sio silaha, kwa sababu wewe utaweza kuingia pale kwangu ukaona ndunguru ukaona ni uchawi. Ile ni tiba, ile ni kinga, ile ni silaha. Lakini uchawi uko kwenye roho ya mtu. Kuna mtu hajui hata kuongea na jini, lakini roho yake ya kichawi, ana roho mbaya, akiona mafanikio yako anakunja.
Wengi kweli hao mjomba.
Sasa huyu ndiye mchawi. Hasad ya macho, hii ya macho ni hain, ya mdomo ni hasad. Hizi ndio ni mbaya zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria. Usifikirie uchawi ni kuruka tu na ungo. Mtu anaweza kuwa na majini 3,000 lakini hawezi kukuhusudu hata kwa sababu kila akiona umefanikiwa anajua yule amefanikiwa na Mungu ana nafasi ya kunipa.
jini moja,
Lakini kuna mtu ukifanikiwa wewe anaona kwamba Mungu atafilisika, yeye ndio maisha yake amefika mwisho, hawezi kupata. Kwa hivyo wewe ni ufilisike kwa hali yoyote. Huyo ndio mchawi.
Asante sana kwa kunielewesha mjomba, kwa sababu nilikuwa anchanganya.
Na hakuna Mdigo ambaye hakuvaa hii ukianzia mwaka 80 kurudi nyuma. Hizi ndio ilikuwa nguo. Tulipotoka kwenye mahando tukaingia kwenye kaniki.
Kaniki.
Kaniki, nguo nyeupe na nyekundu, hizo ndizo.
Kwa hiyo kulikuwa na nguo zingine nyuma.
Kulikuwa ni mahando ambazo zinatengenezwa na hii, unaona huu mti eh?
Ah,
Hii liganda linabamuliwa likiwa changa, linapigwa vizuri, halafu linazaa kamba kamba, zinaunganishwa unganishwa, hiyo ndio inaitwa nguo.
ah,
Huu wenyewe ambao tumeukalia kijina lake unaitwa mguo nguo, kwa sababu huu ndio ulikuwa hodari kwa kutoa hizo nguo za kuvaa watu.
Na wengine walikuwa wanavaa hizi ngozi za mbuzi, ngozi za ng'ombe hizo.
Da.
Kwa hiyo tumetoka huko mpaka tukafika hapa sasa, wavumbuzi wakavumbua pamba. Hizi ni pamba hizi.
Kweli.
Ile pamba ambayo inapandwa ndio inaenda kusagwa, kuna kutolewa hiki kitambaa. Ndio maana nakwambia ni pamba, wala usifikiri kwamba nziaka. Ndio maana ile msemo wa kisasa unasema kapiga pamba, ni kwa sababu ameashiria kwamba vazi lenyewe limetokana na nini?
Na pamba.
Na pamba.
Kwa hiyo amepiga pamba.
Ni uhalisia, amevaa pamba.
Pamba yenyewe kumbe tena kweli. Sasa pamba.
Sio kwamba hizi zinatokana na nini, pamba ndio zinatoa nguo. Kwa mkisoma mfanye research, mnafanya nini?
Kweli. Poa mjomba, nimekuelewa mjomba.
Shukrani.
Acha mimi nifike hapo nyumbani nikaangalia mazingira, alafu nitakuangalia uje. Acha nitapike hata chai.
Karibu sana. Ah, inshallah mjomba.
Hapo mjomba.
Lakini kuna mtoto wangu alikuwa anakutaja taja sana.
Nani?
Hawa ama mistari lesi ndio.
Achana nayo mjomba.
Haya sasa.